Laana imeikalia nchi, mambo yanakwenda vibaya, hakueleweki. Alafu wewe unavaa suti, unajua uko salama sana, unavaa viatu, unatafuta fedha, unajua uko salama, kumbe maisha yako na wewe yako hatarini. Hakuna mwanadamu atakayeishi milele chini ya jua hapa. Wanadamu wote nikwambie ni wanapita, ila unaangalia unapita ukiwa umeshika kitu gani?
Kuna udhaifu mmoja tulionao ambao namuomba Mungu atuondolee. Mtanzania mmoja akifanikiwa, tunachukua muda mwingi zaidi kumpiga vita badala ya kumsapoti. Na yeyote anayefanikiwa, huyo ndo atapata misukosuko mingi ya kufatwa na kusingiziwa na maneno mengi, kana kwamba tunataka wote tubaki maskini na hali yetu, na kwamba akija mgeni kutoka nje ya nchi yeye akafanikiwa, yeye ni haki yake, wala huo ni mtu anahangaika naye.
Nimpongeze sana Doto Biteko, waziri wetu, kwa mambo, au naibu waziri niseme, kwa mambo ambayo anatafakari ama anaweza kaongea kitu kama hiki kwamba asilimia kubwa sisi kwa sisi huwa hatupendani. Ukiona mtu anajaribu kuinuka, basi unamletea figisu figisu nyingi sana na kuleta madhara mengi sana. Lakini wakiona mgeni, basi nakuta mgeni huyo wanamfurahia kuliko mwenyeji. Imekuwa sisi kwa sisi hatupendani, ila wao wenyeji kwa wageni, hao ndo wenyeji wanapenda wageni. Mimi nikwambie kwamba amesema hili jambo Mungu atusaidie sana. Ukiangalia ni kweli Mbarikiwa yuko vile, yuko pale kwa sababu tu ya figisu figisu za hapa na pale. Kwa sababu mtu anapoongea tu na kukemea na kuonya, si kwamba huyo mtu anakuchukia, huyo mtu ujue anakupenda. Lakini kwa sababu tu mwanadamu unashindwa kugundua kwamba huyu mtu ananipenda, unapenda mtu anayekuambia kwa unafiki, unamchukia mtu anayekuambia kweli. Mimi nikwambie kwamba kwa madhara yaliyoweza kutupata, mimi na Mbarikiwa ndio mtoto kauawa, mume wangu amefungwa, nimebaki niko hivi, mimi mwenyewe sijui nitakufa kwa staili gani ambayo Mungu atachagua yeye, kwa sababu mwanadamu unanitimizia tu agano langu kwamba nipite wapi. Kwa hiyo sijajua ni staili gani, lakini kwa pendo hili ambalo analizungumza kwamba kwa nini watu wengi wanaleta figisu figisu kwa mtu mzawa wa hapa hapa akiwa anainuka tu kiuchumi, unakuta figisu za hapa na pale, anainuka tu kwa namna fulani, figisu za hapa na pale. Sasa nikwambie, mtu anayekupenda kabisa kabisa ni yule ambaye anakukemea na kukuonya. Ukisoma Ezekiel sura ya 2, anasema mstari wa kwanza, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho yangu ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walio ni asi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo wamekosa toka enzi zile hata hivi leo. Wivu ule ambao uko kipindi hiki ni ule ule watoka enzi zile mpaka leo. We unakubali kurithishwa wivu huo badala ya kujaribu kutoka kwenye hiyo laana, kuondoka kwenye hiyo laana, unakubali kukaa kwenye hiyo laana mpaka damu za watu zinaanza kukulilia mikononi mwako kwa sababu ya laana tu. Tena laana ya fedha ambayo haiongei, laana ya fedha ambayo haina majibu, laana ya fedha ambayo siku ya taabu yako wewe ya kifo chako haiwezi kukuokoa. Yaweza kukupeleka India lakini ukarudi maiti. Kwa hiyo unakiheshimu kitu ambacho hakina msaada mbele. Anasema hivi kwamba 4, na wana hao wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Mimi nakutuma kwa watu wasio na nyuso zisizo na haya, kwamba watasikia au watakufunga, yani kwamba watakuua au watakufunga. Na kutuma kwa hao kwa sababu nyuso zao hazina haya, nyuso zao zimejiachia kutenda uovu, nafsi zao zimeshajitoa tayari kwa adui na kuomba maombi kwa shetani, kwamba shetani na kuomba unijalie nguvu ni kuzidi ubaya moyo shetani. Yani mtu anapiga magoti kwa shetani ili azidi ubaya, azidi ubaya wa moyo wa shetani. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba tuko katikati ya kizazi kisicho na haya.
Na uso usio na haya. Kama ni mabinti basi leo hii kama ni kutongoza basi wanatongoza mabinti, wanapita mitaani wanatongoza, nyuso zisizo na haya. Laana imeikalia nchi, mambo yanakwenda vibaya, hakueleweki. Alafu wewe unavaa suti, unajua uko salama sana, unavaa viatu, unatafuta fedha, unajua uko salama, kumbe maisha yako na wewe yako hatarini. Hakuna mwanadamu atakayeishi milele chini ya jua hapa. Je, unapita ukiwa umeshika fedha zisizo na majibu, umeshika umalaya usio na majibu, umeshika binti kichwani asiye na majibu, umeshika kijana asiye na majibu, umeshika rushwa isiyo na majibu, umeshika ufisadi, umeshika nini? Yani umeshika kitu gani? Mimi nikwambie kwamba ni afadhali ukafa katika Mungu kuliko kufa kwa sababu unapigania kitu kisicho na uhai ndani yake. Sisi sote kufa tunakufa, ila unakufa katika kitu gani? Na ndio maana nasema mwanadamu na kutuma katikati ya wanadamu wasio na nyuso zisizo na haya. Wao wana nyuso zisizo na haya, yaani wamejitoa mwanga kwa shetani, huku wakilia na machozi kwamba shetani, na kusi unipe moyo mbaya kuliko wewe, ili angalau mimi niwe tajiri kuliko mwingine, ili mimi niangamize wengine kuliko, yaani mimi niwe mbaya kuliko watu wengine, nipate fedha, nipate mali, kikubwa nijinawirishe. Biblia inasema kwamba mwanadamu, itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukapata hasara nafsi yako? Wewe hujui kwamba nafsi yako ni muhimu sana kuliko mali zote unazozitafuta. Ndio maana unakesha, unalala namna gani upate mali. Mali sio na majibu, ambayo Biblia inazungumza kwamba wewe wadhani umejitajirisha, kumbe huu uchi, huu masikini. Sisemi usifanye kazi, kazi unafanya. Na ndio maana kama ni mimi bustani yangu naipanda hapa, lakini pamoja na kupanda bustani nafanya nini cha ziada cha kufanya mtu mwingine afurahi? Kwa hiyo maisha yako chagua, kama alivyosema hapo Doto Biteko hapo alipozungumza kwamba kwa nini tunakuwa na ile figisu figisu, tunapenda wageni kuliko wenyeji. Sisi kwa sisi tumekuwa tukichukiana. Mwanadamu tumetumwa katikati ya nyuso zisizo na haya, ni kuchagua wewe sasa ufie jambo gani. Hakuna mtu asiyefia kitu fulani. Usipofia kwa Mungu utafia kwa shetani. Usipofia kwenye injili utafia kwenye umalaya. Usipofia kwenye injili utafia kwenye fedha. Usipofia kwenye injili utafia kwenye mali. Chagua wewe ufie nini. Usipofia kwenye injili, usipofia kwa Mungu, usipofia kwenye ibada, usipofia kwenye mema, wewe utafia kwenye mabinti, kwenye tukaka. Kwa hiyo chagua hivi leo hii ni wewe. Uchaguzi kwa mikononi mwako.